Yes, it is a beautiful day, a beautiful time ya kupiga mastori kupitia Clouds Digital. Look, I have my brother Zaid.
Yeah, man, yeah, man. Oji.
Inakuwaje my brother?
Mzuka, mambo vipi?
Unyama sana.
Unyama kabisa.
Bana, mimi kiukweli nimefurahi. Hatujaonana muda mrefu sana.
Muda mrefu sana anko.
Kipindi hiyo naitumia wo kama background kwenye Misago.
Ndio.
Sio unakumbuka eh?
Nakumbuka ile ilikuwa. Nakumbuka sana sana.
Ilienda sana.
Mungu alibless sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Umekuwa sio mtu wa kuonekana sana tofauti na wasanii wengine.
Ndio.
Lakini kila tukikutana nasema my brother is fine kwa sababu afya iko unazidi kunenepa.
Bwana, kuna muda inabidi uridhike na situation tu.
Si ndio?
Yeah, man.
Hongera sana.
Asante sana.
Napata stories za kwamba unakuwa sana mkoani.
Ndio.
Tofauti na ambavyo una spend labda muda wako Dar es Salaam.
Ndio.
Nini kinakupeleka sana mkoani?
Mkoani bwana, mimi na makazi mengine, lakini na ndugu yangu namsaidiaga, ana mashamba yake kule, kwa hiyo mimi nakuwa kama msimamizi kidogo ile.
Akamwambia ndugu yake anasema wewe useme tu bwana mashamba.
Hapana, ya ndugu tu blaza bana, dogo kuwa hapa bana, mziki kupa stress kakaa kidogo huku na nini. Yeah man, yeah man, yeah.
Nice. Unapokuwa unatoka unafanya biashara zingine au unafanya mitikasi mingine nje ya muziki, pengine ndo inakutengenezea nafasi nzuri zaidi ya kujua game inaendaje ama inaweka vizuri kipato aside muziki peke yake?
Yeah. Kiukweli kabisa mziki una vitu vingi sana. Kwa hiyo unapokuwa umegundua una vitu vingi, kuna muda lazima ukae pembeni uiangalie game hivi, kwa sababu unajua sasa hivi ukiangalia hata mtandaoni wasanii wengi waliotoka zamani wanashindwa kusurvive kwa sababu vizazi vinabadilika, mifumo ya biashara ya muziki pia inabadilika, mashabiki wana namna yao, kila kitu kina namna yao.
Yes.
Kwa hiyo mimi inanisaidia naiangalia game kwa namna tofauti sana, na namshukuru Mungu nazidi kujifunza kila siku, kiasi ambacho ukisikia nimetoa kama hivi inaweza ikawa tu kidogo napishana nao kwenye art yangu, lakini naingia humo humo kidogo.
Na mostly umekuwa umekuja tofauti sana. Watu wengi sana wamezungumzia maumbo ya wakina mama lakini au ya kina dada, lakini baadaye ulikuja na wo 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 na ilifanya vizuri sana, licha ya kwamba dada zetu wembamba walitumind kidogo, lakini ilikuwa sawa.
Ndio. Yeah, man. Yeah.
Ideas type hii huwa zinakuja how?
Bwana, mimi kwanza nilijistructure kama nilivyokuambia, napenda kuichungulia game kwa jicho tofauti. Nilistructure game yangu nikasema mimi bwana sina management. Mimi kwenye game kuna competition kubwa, mimi natakiwa niwe na kitu cha tofauti. Kwa hiyo ilini click kwenye kichwa, nikawa nikishika peni mimi kunikuta nasema baby I love you, nakupenda, si yani naweza kuandika na naandikia watu hivyo, lakini mimi naona kama bado sijajitendea haki namna nilivyo. Kwa hiyo imenisaidia sana mimi kuingia kwenye game kwa namna yangu tofauti, kuwa na ideas tofauti, kwa sababu hauwezi kwenda kuleta competition na wengine, kwa sababu wewe unachokifanya kimejitenga na wengine. Ndio kitu ambacho nakiwazaga kila nikitaka kufanya mziki au nikitaka kutoa mziki.
Nice.
Yeah.
Hongera sana. Wakati unatoa wo wo kulikuwa kuna stories nyingi zaidi.
Yeah.
Misingi imepingwa sana humu. Zaidi hapana. Kavunja misingi yote ya hip hop. Zaidi sasa hivi anaangalia pesa. Na hizi ndio comments ziko nyingi sana.
Yeah.
Na ulikuwa labda msanii wa kwanza wa hip hop kuleta hizo twist na watu wakaleta points nyingi. Lakini baadaye tukaona wasanii hivi wa hip hop wengine wamefanya hadi amapiano na manini.
Yeah.
Inasema nini kwako kwamba mnaikimbia hip hop ama mnaifanya biashara tu, hakuna namna?
Mi nafikiri si kila mtu anaweza sio kila fundi anaweza akapaua akatengeneza floor, sijui akaweka bati, sijui akaweka decoration, akatengeneza makochi, yani ili nyumba itimie. Kwa hiyo ukiona msanii anaweza kufanya vitu vingi vingi kwenye art yake, hiyo ni kama blessing. Na nafikiri watu wa hip hop wengi kwa sababu wanapenda aina ile ya mziki au aina hii yetu ya mziki, kwa hiyo hawataki kabisa wewe ujihusishe na kitu kingine. Ila kikubwa kilichoniambia ni kwamba unapokuwa unique ndo biashara inakuwa bora zaidi kuliko kuwa kama wengine. Kwa hiyo imenifunza sana hiyo, na wao ilinifanya ni huwezi amini, mimi nimezunguka sana chakani. Hizo chaka unazoziongelea sasa hivi, mimi naweza hata msanii namba 4 au 5 ukiwatoa kina Nay. Na ni wowo imeingia, na ni rap song vile vile, na kuna rap kibao zimetoka au waimbaji kibao hawajaweza kuingia kule. Unajua muziki mingi ya rap inakaaga mjini tu, Arusha mjini, Mwanza mjini, lakini huko katikati haingii. Kwa hiyo mimi nimejifunza sana kwamba unapotengeneza muziki jitengenezee room yako, ili ambapo ukija tena kutoa kitu kingine room yako ibaki vile vile, wewe ndio wewe unaijaza peke yako.
Yeah.
Yeah.
Nice. Imekutengenezea chakatu chaka ambazo Kwa sasa zinakuwa defined kama local shows kwa ajili ya local artists. Ingawa ndugu yangu Best Nas kanchana kwamba bwana, kiukweli ukiwatoa WCB, kuna ambaye
Mimi najua yani sasa hivi watu wanapiga wote chaka tu chaka. Ingawa tu wengine wanajifanyaga kama hataki kupost au hataki kuonekana hivi, lakini chaka tu chaka formula yake ni ile ile, na sasa hivi wasanii karibia wengi wanafanya kama sio wote. Yeah.
Na hata hao wakubwa wakubwa kwa nini hawataki kuadmit?
Wote wanafanya chaka tu chaka. Ni kwa sababu kuna mentality kwamba kila show lazima iwe ina package fulani hivi, ina mfumo fulani, unaelewa zile za kimjini mjini, sijui appearance, sijui mabouncer, sijui zipo hizo. Kwa hiyo wanaona nikiweka labda nimeenda show Chunya katikati huko, watu wataniona mimi loko, lakini nikwambie ukweli, chaka tu chaka pengine zinalipa kuliko show za mjini. Yeah, kwa sababu kule watu hawafikiki kirahisi, na kule kuna kuwaga na watu wana hela, lakini ukuja mjini unaweza kukuta anakuja mjini kufanya nini ikiwa kila kitu anafanya anapata kule. Na kule unakuta sehemu kama migodini Chunya huko sijui wapi Nyamongo, hakuingiliki.
Napata kule.
Yani hata ukitaka kuleta mambo ya brandi haifanyi kazi.
Haifanyi kazi kule.
Watu wana mahela yao ya madini na unaweza ukatunzwa hela kuliko uliopewa wewe chaka tu chaka. Watu wana hela na watu matajiri. Ingawaje sasa mazingira yao ndo kama yale. Yani hakuna namna ambavyo sehemu nyingine hazina makazi maalum. Kwa hiyo nani atajenga ukumbi mkali? Umenielewa? Mgodini tu. Kwa hiyo mimi naamini kule kuna hela kuliko town kwa experience yangu.
Nice, nice.
Yeah.
Na mostly huwa inakuwa ni viingilio shilingi ngapi? Kwa sababu labda watu wana ile mentality kwamba bwana viingilio vyenyewe buku buku, utatengenezaje milioni 10 shekh?
Chaka chaka sasa zinatofautiana anko. Kuna show unaweza kaenda tu kijijini, na hicho kijijini tu kwa sababu bwana una show labda let's say Mbeya mjini. Hasa huku katikati katikati wanakuhitaji, alafu mazingira yao vila vile.
Viwilaya, vikata nini?
Kwa hiyo sasa inategemea. Sehemu nyingine unaweza ukapiga viingilio 20, wengine ukapiga hata 5,000, lakini pia inategemea na msanii pia. Unajua akikuona sana, mimi naamini kuna wengine wanatoza hata buku mbili mbili, lakini kuna mimi nimepiga chaka chaka kiukweli kiingilio kidogo kuliko chote kilikuwa 10.
10.
Ilikuwa 10.
Hiyo ndio ilikuwa hela ndogo zaidi.
Hiyo ndio hela ndogo kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wananihitaji mimi zaidi, kwa sababu saa nyingine chaka chaka unaziandaa mwenyewe anko. Kuna ile kwamba bwana tushakaa mjini twende tukaokote. Kwa hiyo bwana hapo sehemu hii hapa, yani unakuwa kama unapita hivi. Wakina Neo walikuwa wanapiga show hata 3 4 kwa siku moja. Haki ya Mungu, muulize Neo.
Haiwezekani. Asubuhi uko hapa.
Yaani sio tu asubuhi, yani show kwa sababu kule sehemu nyingine wanalala mapema. Unafika pale saa 2 sehemu unachapa unachapa unachapa. Saa 5 umeyayuka, umeenda sehemu saa 6 umechapa unachapa, saa 9 kwa sehemu nyingine hivyo hivyo.
Unachapa unachapa.
Kwa hiyo watu wanafanya show na wanapata hela. Show 3 per day ukipata hata milioni 5 5 4 4.
15 hivi.
Watu wanachukuliaga poa tu.
Kwa kumbe hizi hela tunazitengeneza kwa kwamba shows zinakuwepo, kwa siku zinaweza zikawa 4 au kwa wiki ukajikuta unazipiga hata 20. Kwa hata kama unaokota milioni mbili mbili kwenye 20 40 hiyo.
Kabisa kabisa. Hata moja, yani uko sawa kabisa anko. Yani kuliko kukaa mjini tukutane kwenye mabaa anko, bora uzunguke huko.
Yeah.
Wape watu wanachotaka.
Nice.
Kwa hiyo it's all good bro.
Nice. Hongera sana mzee mwenzangu. Ndio maana kumbe wewe mashavu bado yapo nini. Mkoani huko hawajawahi kulalamikia, wanasema jomba unatumia muda sana kutengeneza ngoma.
Ah bwana.
Tutaki.
Bwana ngoma bwana, game gumu sana bwana. Inabidi saa nyingine wachungulie vijana. Wana, bwana mbona iko hivi bwana, mtandaoni huko TikTok kumejaa. Nikwambie mimi sijui chochote kuhusu TikTok, ndio najifunza kwa sababu nimetoa huo tafuta bwana, naona tu watu wanafanya challenge
Yaani kwamba hii unazeeka tafuta bwana ndio imekufanya wewe umeijua TikTok.
TikTok vizuri. Nauliza hapa sasa ndo tunafanyaje? Hapa ndo tunafanya, yani ndo hivyo. Kwa sababu nilikuwa nimeingia TikTok tena aloniingiza kwa TikTok jamaa mmoja aitwa Cutting Master. Bana, shout out to you my brother. Wewe una TikTok msanii gani? Bana mimi sijui kwa sababu TikTok unajua dakika moja umefanya hivi umeenda unajua zile watu ndo wanafanya. Kwa hiyo sasa tafuta bwana kilichotokea. Sasa ndo watu wanafanya challenge, mimi ndo mzee wako sijui.
Yaani wewe ngoma yako iko kwenye challenge hiyo mwenyewe nao hujui na account huna.
Mimi sijui yani account nimepewa sasa na bwana master ananielewesha sasa, hapa unaingia hivi, unatoka hapa unakaa hivi, unatoka hapa, naambia ndo hivi, basi post hivi, naambia poa. Kwa hiyo sasa watu wanaking'oa kile kipande wanaenda kucheza wao sasa huko, wanaanzisha wao. Kwa hiyo mimi nakuja tunaona kumbe ndo hivi, ndo hivi, mzee wangu.
Ina challenge imeanzishwa.
Sasa tunajifunza bwana, ndo game iko huko sasa hivi.
Nice. Sio wasanii wote wa hip hop especially wana mentality ya kutaka kujifunza vitu kama sijui Instagram, sijui TikTok, ujanja ujanja wa mjini.
Yeah.
Wasanii wengi wa hip hop bado wapo kwenye misingi ya kwamba bwana, mimi ngoma yangu hata isipopigwa redioni Kinyamwezi, mimi sinakutana na watu wangu, watu wabaya nini, nitawapa fresh CD Kinyamwezi, nitauza na t-shirt.
Yeah.
Hii inafanya ndo sababu hip hop kwetu inaonekana kama ni mziki wa nyuma hivi, twende tuna hawa watu wanaoimba.
Mi nafikiri tu mentality ya watu kweli tukubali pia vizazi vinabadilika, watu wanabadilika. Watu wa rap wa karma yangu ile na nini, ni watu ambao wanaweka boundary, yani wanajizuia vitu, baadhi ya vitu. Sasa unapojizuia, kwa mfano TikTok, kweli mimi kujiposti sio kila mara, lakini sasa ndo soko linataka ili uwafikie watu uende huko, umenielewa?
Inabidi ujipost.
Na ndo watu wamejaa huko. Kwa hiyo ukijiwekea boundary, maanake unazuia watu kukujua, kununua bidhaa yako. Kwa hiyo mimi nafikiri hata hiyo, kwa sababu generation inabadilika, hiyo mentality pia inapunguza kasi ya rap kwenda na muda sasa, kwenda na hii kasi ya sasa hivi.
Yeah. Ah. So pengine kinachosumbua hip hop ni wasanii wa hip hop kuwa na mentality hiyo.
Ya hiyo moja, lakini pia kuna vitu vingine vingine, unajua pia mpaka leo mi naamini bado ile fursa 100% ya hip hop kwa wadau bado hawajakunjua moyo kiasi ambacho wasanii wa rap au rap inasonga kwa sababu tu ni spirit, yani ni kitu watu inawaingia, watoto wapya wanatokea wanachana, ni spirit, lakini ile business way kidogo wadau kama wanalegalega ku invest kwenye rap kabisa.
Nice. Tumerudi tena na hili dubwana hili unazeeka linafanya vizuri kama ambavyo unasema mwenyewe. Ndo kuna jamaa akaniambia hivi, mnajua zaidi, mbona kama anataka kutugombanisha na wake na dada, mara kina wowowo dada zetu wembamba wote wakatumaini. Saizi anawaambia wanazeeka hawa kina dada wafanye nini jamani? Hongera by the way. Idea ilianzia wapi?
Asante sana. Bana, idea mimi na washikaji zangu wanajuaga mimi napenda vitu vya masiara sana, hasa kwenye kutengeneza wimbo. Kwa hiyo aliniletea clip, producer alopiga hiyo beat anaitwa Ringo, kama anaimba hivi, nafikiri alipata wapi siku mwenyewe. Kwa akaletea anaimba unazeeka, nikamwambia mwanangu mbona kama wimbo? Akaipuza yeye, akaniambia hamna kitu hapo mwanangu, mimi nimekutumia tu ufurahi.
Kama meme
Kama meme vile. Nikamwambia ah, poa. Tukakutana siku studio, nikamwambia mwanangu, mimi ile kitu mbona ina click kichwani?
inanikaa.
Huwezi kutengeneza kitu kama gospel hivi, dundo fulani la rap lakini lina kwaya kwaya. Tutumie ile chorus mzee wangu. Kwa hiyo tukatumia muda mrefu tunabishana, ndo akaanza kutengeneza hiyo beat. Akajaribu kuingiza lakini haikunoga kwa sababu yeye sio mtu wa kwaya.
Yes.
Nikamwambia ngoja tujaribu, tutafute watu wa kwaya, watu wajaze.
Wajaze.
By the way, ngoma ina miaka 4 toka tumeifanya.
No, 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 no way.
I swear to God, mimi
Dakika 13 hiyo iko sahihi.
So ngoma ina miaka 4.
ngoma ina miaka 4 studio, na kiukweli kabisa mimi ni mtu ambaye na pamoja na kwamba game lina nichezesha chezesha, lakini mimi nikienda studio nilikuwa naweza kurekodi ngoma 5 6 kwa siku. Napenda kuandika sana. Na hata tunaweza tukapiga story, mimi nikapata wimbo nikaanza kuandika idea. Kwa ndo kama hivyo alivyokuwa anapiga, tukatafuta watu wa kwaya tukaweka. Nikaanza kuchora. Nikaandika verse 2, nikarekodi. Muda huo. Bele tulikuwa tunaeng sana pamoja, lakini hatukuwahi kufanya ngoma. Sikia Bele kama masiara tu akaniambia mwanangu nimepata idea hii, twende zetu studio. Tukaenda, bahati nzuri producer alichelewa. Nikaanza kumsikilizisha muziki.
Mawe yako kwanza.
Bele akawa anacheka, na wewe jamaa bwana unachekesha chekesha, unazingua sana muziki yako. Ilipokuja tafuta bwana akaniambia sasa sikiliza, hatufanyi kazi yoyote, mimi naingiza hapa.
Hii hapa.
Kwa hiyo ikawa hivyo bwana. Bele mtu wa baraka sana na anapenda, na muda mrefu sana alikuwa akisisitiza tutoe. Nafikiri mazingira tu hayakuwa sawa kwangu. Nashukuru Mungu tumefanya kitu na kimetokea hivi.
Nice. Mawazo yako ya miaka 4 yanafanya vizuri leo kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kama kiko leo hivi, kwa sababu leo pia ndo TikTok inafanya vizuri na nini.
Yeah.
Watu wanaona kama yani kama ulikuwa umetarget hivi, unaelewa bwana. Hongera sana.
Asante sana.
Unatumia muda gani ku decide kwamba hii sasa ndo ngoma inatoka?
Kwa kuwa mimi kama nilivyosema napenda kuwa unique, yani kwamba wazo langu liwe la tofauti. Kwa mimi naangalia tu pamekaaje tu, kwa sababu miaka 4 iliyopita ndo ma TikTok yanashamiri, unajua huko ma Instagram kumeshamiri. Kwa hiyo mimi mara nyingi naangalia tu pamekaaje. Kwa mfano hii tafuta bwana ningeweza kutoa miaka ile ile Pia ingeweza kufanya chochote, lakini nimeona sasa hivi ndio imeshamiri sana huko, yani vitu vinazidi kuwa vingi na I'm sure inaendelea kushamiri. Kwa hiyo kama itakaa vizuri inaweza ikawa wimbo timeless pia, yani kwamba miaka 5 ijayo pengine mambo yatazidi, watu watakuwa wanaendelea kuachana, watu watafute mabwana huko. Yeah.
Watu wanafanya challenge zaidi.
Yeah.
Nikaona challenge moja umepiga na TikTokers wale kina Ndaro wenyewe wamekaa pale, unazeeka, wanataja majina, wanakatanga bwana GIGY Money, bwana Salama Jabiri, bwana Minali.
Kina Ndaro. Yeah. Tafuta bwana.
Yale majina hayajakusumbua yale?
Bwana, kwanza unajua bwana, mimi wakati na chekiana na Ndaro, kwa sababu kama nilivyokuambia wale ni wafalme mitandaoni sasa hivi. Kwa hiyo nikamcheki ndugu yangu akamwambia, bwana Ndaro, mimi naamini kabisa wewe unaweza ukawa na mawazo zaidi ya kiTikTok na kimtandao. Tunafanyaje? Akaniambia wewe tulia ndugu yangu, wewe niachie mimi. Kwa hiyo siku imefika ile, akaniambia mimi nitakachofanya nitakuwa na request. Kwa hiyo ile ni idea mimi bwana, sihusiki.
Ya kwa
Bwana Ndaro ni wewe, so mimi yake vile ni Ndaro ndo aliweka ile idea. Unajua mimi mpole mpole hivi ninavyoogopa ogopa. Noma sana.
Nikasema Gigi akiona hii zaidi anamwambia kwamba anazeeka. Salama akikuta hii. Hakuna ambaye mvuta waya kwamba wewe.
Alinicheki kwa yale majina hamna, kwa sababu wengi, mi mwanangu Gigi sana. Gigi sasa anakuwaga ni mwana wa msimu. Gigi chandikia sana miziki. Kwa hiyo yani Gigi yeye kuna muda anashika simu, kuna muda ashiki.
Kuna muda ashiki.
Sasa na imani tu kwa upande wa kuongea kwenye simu, watu wengi wanasema Gigi achukui simu au koti, ngajua labda hajatulia tu, lakini akikutana nayo, kama akikutana nayo ananitafutia timing anchambe.
Aje
Lakini wale waliotajwa hamna yoyote alinicheki. Nilikuwa naona tu pale wengine wanafurahia, kina Angel Nyigu pale nimeona wao pa kumtaja, lakini nimeona naye comment zake pia. Kwa mimi naona watu wamepokea tu positive kabisa.
Vizuri. Nice. Kwenye yale majina ni nani una uhakika yule kweli anazeeka atafute bwana?
Wa mimi sitaki kugombana na mtu bwana. Tafadhali bwana, muulize Ndaro bwana. Ndaro muulize, ndo ana uhakika na hao watu.
Wewe una listi ya mastaa wa kike wanaozeeka watafute bwana.
Usigombane, mimi sitaki kugombana mtu yoyote.
Lazima kuna watatu ulikuwa unawafikiria.
Wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unaweza kutoa list. Wewe uko ni
Nipe bwana, mimi nipe ya kwako. Au mimi nikutajie mastaa wa kike ambao hawajaolewa na muda unaenda.
sikiliza. Hebu nisaidie kidogo.
Alafu wewe utakuwa unanisaidia wewe unazeeka, hebu tafuta bwana. Wewe kazi yako itakuwa kufanya hivyo, si ndio?
Unazeeka?
Utafuta bwana.
Sawa.
Tuko sawa?
Nipite kama naimba au nipite kama kwa tamka?
Wewe tu.
Mtaje twende. Twende.
Hapa mtaniumiza.
Twende. Mimi naipiga, mimi nakupigia back vocal hapa.
Naanza na dadangu Minali.
Unazeeka, tafuta bwana.
Neipo.
Unazeeka, tafuta bwana.
Neipova.
Unazeeka, tafuta bwana.
Shilole kaolewa. Shilole kashaolewa. Lamata.
Bwana unazeeka, tafuta bwana. Back vocal nipo hapa.
Masanja.
Bwana, unazeeka, tafuta bwana. Oh.
Oh, nitajie watu mbona unataka kunigombanisha peke yangu? Eh bwana, Irene Uwoya.
Bwana, tafuta bwana, unazeeka.
Sade.
Unazeeka, tafuta bwana.
Waliobaki mtatokea comment hapo, sisi tutakuwa tunawaambia jamani mnazeeka. Hebu tafuteni bwana, si ndio?
Tafuta bwana bwana, umri unaenda jamani. Oho.
Kinecha kabisa mwanaume azeeke.
Bwana, kinecha na kiasilia kabisa. Hatutaki kuwa tuko mfumo dume, lakini wanaume bwana, kikawaida kawaida tu unakuta mshua ana 50 huko kuendelea, amevuta chake kabinti cha 18, hamna mtu anashangaa. Yaani hiyo kikawaida kabisa. Lakini mabinti umekula 50, kwanza utahaso. Yaani utahaso, labda uwe na hela nyingi na ujue kabisa kutakuwa na mapenzi hapo.
Kumpata wewe wa miaka 18
Ni nguvu zako tu za hela.
zitatumika hapo zaidi.
Kabisa kabisa.
Nice. Bana, hongera sana. Mawazo yako yamekuwa mazuri sana. Tupo kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu na wewe umekuwa ukiimbia sana ideas ambazo zinagusa mostly watoto wa kike. Nani ni malkia wako wa nguvu kwenye msimu huu, na pengine tukisema malkia wa nguvu inasema nini kwako?
Malkia wa nguvu, unajua kikawaida kabisa wanasema mwanamke ni kama Mungu wa pili duniani kwa sababu yeye anakulea ndani, maanake upande wa mwili wake unakuzalisha wewe kupitia mbegu ya kiume na kike.
Ukiwa tumboni.
Alafu anakutoa, anakubeba, anakulisha chakula ambacho kinatoka ndani ya mwili wake. Anakupa ufahamu wa kwanza. Kuna baadhi ya jamii nafikiri zamani hasa za pwani zilikuwa mtoto ana base kwa mama. Hata mimi nishai kusemaga sasa, ukweli kwa mama na baba, mama ana nguvu kubwa sana. Ingawaje tayari mifumo ya kidini na Kitamaduni imemfanya baba kuwa na nguvu. Lakini malkia wa nguvu mimi naamini ni kwangu ndo dunia yenyewe. Ingaje nimepiga unazeeka tafuta bwana, lakini kuwakumbusha tu, lakini malkia wa nguvu ndo kama mama wa dunia, ndo kama uumbaji ukimtoa Mwenyezi Mungu, maanake ndo kampa nguvu. Kwa hiyo mimi natamani kuona tunalelewa zaidi na tunapewa maarifa zaidi na wanawake, kwa sababu wao ndo wanaweza kuituliza dunia.
Yeah.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Ukipita kwenye page yako umetoa zaidi, umeandika zaidi yao.
Yeah.
Watu huwa wanasema kubadilisha badilisha majina inaweza ikawa inasumbua na nini. Natamani kujua nini ilikuwa sababu ya kuiongezea yao pale.
Sikuwa nimeipanga hivyo. Mifumo ilivyobadilika ya Facebook na Instagram, wakataka vitu vi-relate. Mimi huku Facebook nilikuwa na jina lingine na Insta nilikuwa na jina lingine kwa maana zaidi. Kwa sasa ilipelekea yenyewe automatic ile zaidi yao, kwa sababu ya ukiweka zaidi nafikiri ilikuwa tayari isha click huko kwenye Facebook kwa kuna watu wengine. Mimi ni zaidi yao ilitokana na kipindi hicho cha Instagram.
Okay.
Walikuwa na ukiweka zaidi unakuta zaidi wa Kiarabu wa nini na nini, kwa hiyo ikabidi niweke yao kwa sababu pia ina sound.
Wako
Ukiwa zaidi ni zaidi tu, of course, yeah.
zaidi yao.
Lakini pia nani YouTube mimi nimeibiwa account pia.
Oh.
Visanga vingi vilivyonikuta pia mimi nimeibiwa account. Mimi ukiangalia YouTube yangu ile ipo lakini haipo, maana yake mimi siwezi kuingia kule, nimehangaika sana zaidi ya miezi 8 huko.
Kui access.
Kwa hiyo nikafungua account mpya, nimechukua miziki yangu upya, nimeupload upya yangu.
Okay.
Yeah.
Ambayo ndo tunaitumia kama zaidi yao.
Zaidi yao, yeah.
Nice.
Yeah.
YouTube pia ni hiyo hiyo.
YouTube ni hiyo hiyo zaidi yao. Mungu kabariki vile vile.
Nice.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Sitaki kuchukua sana muda wako mwingi kwa sababu najua kuna majukumu mengine yanaendelea. Ratiba ya baada ya zaidi yao kwa sababu na audio isha catch up. Tunafanyaje nini visual na mambele maratiba?
Hapa ninavyoongea video tushaipandisha muda fulani uliopita. Ndio tumeanza kwenye account mpya. Mimi naomba tu watu wa subscribe kwa sababu vita ndo tushaviingia.
Yeah.
Back to back inabidi iwepo nyingi sana kwa sababu tumekaa muda mrefu benchi na changamoto nyingi hapa katikati na nini. Mzee wangu pia alifariki, tulimuuguza.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo vitu vilikuwepo vingi sana hapa katikati.
Yeah.
Tumeanza upya, video imetoka. Mimi naomba watu wa support, wa subscribe zaidi yao, kama zaidi yao ndo nembo yangu mtandaoni kila sehemu, ingawaje huku kwingine kote imeungwa zaidi yao, ZAIIDYAO
Nice. Nice.
kwa pamoja. Watu wa subscribe, wani follow huko, na mimi najifunza kuingia mtandaoni.
Nice. Si ndio? Nitakuwa nakupitisha kwenye somo moja XXL liko hapa linaitwa Tech Talk.
Yep.
Analipiga ndugu yangu Apollo, umeelewa bwana?
Yeah.
Ukiwa unaisikiza ile utakula madini mengi sana ya technology.
Safi sana, safi sana.
Si ndio?
Tamsikiliza sana mzee wangu anifunze bana.
Kabisa.
Yeah.
Bana, mimi I really appreciate sana kwa muda wako zaidi yao.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Chochote unatamani kushare na raia before nikuache uende?
Okay, mimi bwana, kwanza kabisa napenda kushukuru kwa support Clouds TV, Clouds FM. Nimetoa mkwaju wangu muda mfupi uliopita. Naomba mapokeo yaweze kuwa mengi zaidi ambavyo ilivyokuwa sasa hivi. Wa support, wa subscribe kwenye account zangu zote, wa like, wanipe maujumbe yao, kama nakwama sehemu wanirekebishe. It's all love, sisi ndo wasanii wao bwana.
Bwana Neipo, Neipova, Mina Ali, na malkia yoyote wa nguvu bosi wangu Lilian Masuka, Umi Kitwana na kila mmoja, Esha, tunaomba tuwape taarifa ya kwamba
Ndio. Bana, watafute bwana.
mnazeeka. Uyaucho.